Hii ni njia mbadala ya kufanya maombi kwa mwanachama wako ambaye kwa sababu fulani ameshindwa kuomba mkopo kupitia app yake ya Wakandi kama ifuatavyo. Nenda sehemu ya mwanachama. Tafuta jina la mwanachama huyo anayehitaji mkopo. Bonyeza nambari yake ya utambulisho inayomtambulisha kama mwanachama wa SACCOS yako ndani ya CAMS. Nenda kwenye mikopo, bonyeza sehemu ya kutengeneza mkopo mpya. Kisha jaza taarifa muhimu za mkopo huo ikiwemo bidhaa husika, yani mkopo wenyewe, kiasi, kipindi. Kiasi cha riba hutokea baada tu ya kuweka bidhaa ya mkopo, ambapo kiasi hiki husoma kulingana na sera za mkopo au bidhaa hiyo ilivyotengenezwa. Weka sekta ya uchumi ya mkopo huo na sekta ndogo ya uchumi. Kisha bainisha afisa mkopo wa maombi ya mkopo huu. Ingiza taarifa za mrithi au ndugu wa karibu kama sera ya SACCOS inahitaji hilo. Chagua njia ya malipo ya mkopo huu, benki, cash au kwa malipo ya nambari ya simu. Weka nyaraka za mkopo pale inapohitajika. Uzuri wa CAMS inakuwezesha kupakia nyaraka yoyote, kisha unaweza kupeleka maombi au kughairi.